Swala lako mzee wangu, shekhe wangu, kipenzi changu, ni kuwa je, mwenye janaba aweza kuendelea na saumu? Hiyo ndio swala nafikiri. Sawa. Swala nafikiri kisha tutashereheshewa zaidi. Je, mwenye janaba aweza kuendelea na saumu? Naam. Mwenye janaba aweza kuendelea na saumu, lakini asiwe amelipata ile janaba baada ya kukuasha ingia katika saumu. Yaani asipate janaba baada ya alfajiri, apate janaba kabla ya alfajiri. Alafu akiamka asubuhi ana janaba, aweza kuendelea na saumu. Dalili iko wapi? Na pengine pia kutakuwa na mughalata. Saumu si ni ibada? Si mtu akiwa na janaba hafai kufanya ibada? Naam, lakini si ibada zote. Kuna ibada ambazo hazipingwi na janaba, kuna ibada zapingwa na janaba. Moja ni saumu. Hadithi iliyo katika Sahih Muslim, Bwana Saidina Abi Huraira aliulizwa kuhusu mtu ameamka asubuhi na ana janaba, je, afunge ama saumu takuwa hana? Saidina Abi Huraira ni sahaba, akasema takuwa hana saumu. Hadithi ni sahihi, yani ina maana kwamba Abi Huraira amesema maneno haya, lakini habari hii ikamfikia Sayyidatina Aisha radhiallahu anha. Sayyidatina Aisha akasema akhtaa Abu Abdurrahman, amekosea Abu Abdurrahman, yani Abi Huraira amekosea. Kuntu anamu ma Rasulillah fayastayqidhu wa huwa junubun wa yasum, fayaghtasil wa yasum. Mimi nimelala na Mtume, yeye ajua zaidi, yeye ndo anayelala na Mtume. Nimelala na Mtume, akaamka asubuhi ana janaba, akaoga, akaendelea na somo. Kwa hivyo wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wote wameafikiana kuwa mwenye kuamka na janaba saumu ataendelea nayo, lakini ni makruhu kukusudia wewe ukawa mvivu, pengine hukuamka alfajiri kuoga ili kwa sababu hukuswali alfajiri, umelala pengine mpaka saa 1 saa 2, sawa, saumu haipingwi na janaba, lakini utakuwa umeinuka na ukorofi, umeamka na yani khabithu nafsi, nafsi chafu, na swala alfajiri tayari ushaikosa. Lakini kama utaamka alfajiri, bila shaka utaoga, kwa sababu huwezi kuswali bila ya kuwa na tahara. Nadhani umenielewa vizuri mzee wangu. Kwa hivyo hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuwa saumu haidhuru janaba, lakini yapunguza thawabu. Naam.